9,725 ambao wamepita, wameingia na wameangalia, wamepata huduma, wamenunua, wamepata elimu katika maonyesho haya makubwa mazuri ambayo yamefanyika katika kanda yetu ya kaskazini katika mwaka huu. Lakini katika idadi hii kubwa ambayo nimepewa hapa, ninaambiwa kuna watoto takribani 9225. Ni wengi sana. Wazazi na walezi, naomba mjipigie makofi. Watoto ndio taifa lijalo, taifa lenye nguvu, taifa ambao tunahitaji waone na wajifunze kwa vitendo. Kama tumewabeba, tumewaleta, wameweza kuingia humu ndani kuona, maanake tunatengeneza kizazi ambacho kwanza kinakwenda kuthamini hali halisi ya mkulima wa Tanzania, lakini kinakwenda kujifunza na kuona teknolojia mbalimbali. Ni vijana wanaokuwa ambao kesho wanapata moyo wa kuingia kwenye kilimo kwa sababu wanaona vitu vya kisasa, kwamba sasa na mimi nikimaliza masomo nataka niingie kwenye kilimo kwa kuwa nimeona vifaa vya kisasa.
Sisi wana wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara tunataka tujipange vizuri sana ili kuhakikisha wakulima wetu, wavuvi wetu na wafugaji wetu wanakuwa wakulima wa kisasa, wafugaji wa kisasa na wavuvi wa kisasa. Na hakuna sababu, kila kitu tunacho, Mheshimiwa mgeni rasmi.
Katika sekta ya kilimo, halmashauri ya wilaya ya Karatu ni halmashauri ambayo inaongoza kwa ulimaji wa kitunguu bora ambacho kinapatikana halmashauri ya wilaya ya Karatu, na sisi tumewekeza kikubwa sana katika kilimo hichi. Takriban 40% ya mapato yanatoka katika kilimo cha kitunguu. Na kwa kuona umuhimu huo, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwekeza nguvu kubwa katika kilimo hichi kwa kuweza kutoa jumla ya takriban bilioni 38. Kuna mradi mkubwa unaendelea wa kilimo cha umwagiliaji, na mradi huu wote ni kwa ajili ya umwagiliaji wa kuinua zao hili la kitunguu na mazao mbalimbali ambayo yanalimwa katika wilaya yetu kama mbaazi, mahindi. Hali kadhalika, kama unavyofahamu, halmashauri ya wilaya ya Karatu ndiye halmashauri mojawapo ambayo ni lango kuu la utalii. Watalii mbalimbali wakifika katika jiji letu la Arusha wakiwa wanataka kutembelea vivutio mbalimbali lazima wapite Karatu. Kwa hiyo ni fursa mojawapo ya watu kuja kuwekeza katika halmashauri yetu, kwa sababu sisi tuna takriban ya hoteli zaidi ya 90 ziko katika halmashauri yetu. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani hizi hoteli zote zinamtegemea mkulima kwa ajili ya kuweza kulisha wageni wetu mbalimbali ambao wanaweza kufika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Karatu.